Mtu anaposema natoa zaka, anamaanisha anatoa kitu gani? Karibu mtu mmoja anisaidie. Amina. Karibu kijana wangu mgeni. Hebu tumpigie kijana wangu makofi na vigelegele. Karibu sana. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najua moja ya kumi, kwa sababu Mungu amekubariki tu kwa wiki nzima, umeenda hata shambani, umepatia mboga yako, umeuza vizuri, umepata tuseme shilingi 100.
Eh. Eh.
Kwa hiyo 100 huwezi kula yote, unakula hata 90, unamtolea tu Mungu 10 kwa kitu kile.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapie Yesu makofi na vigelegele. Leo nawaaga. Halo.
Eh,
Kwa hiyo sio na wasiwasi. Nataka niongee na wewe nikuache na baraka za kimungu. Siku nikija nikute umebarikiwa zaidi ya hapo ulipo. Haleluya. Moja ya kumi amejibu vizuri sana. Ni pale ulipofanya ukapata hata hapa wanaita shilingi 100, sitaitwa mia ya Kenya. Naongelea mia ya Kenya, si ya Tanzania. Mia ya Kenya kule kwetu ni 2,000. Kwa huku kwenu ni 100. Kwa hiyo katika mia, katika moja kumi au katika zaka inakupasa utoe mahali ulipo, utoe moja ya kumi, ambayo moja ya kumi ni ile kumi, utoe shilingi 10 kwa mia, shilingi 10 ya Kenya kwa shilingi 100, ulete mahala hapa kanisani zaka. Na ndio maana tunasema utoaji au chanzo cha baraka za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunajifunza chanzo cha baraka za nini?
Za kimungu.
Za kimungu. Ili ubarikiwe baraka za kimungu, lazima umtolee Mungu zaka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na utoaji wa zaka sio kwamba ni wingi wa vitu, ni kile ulicho nacho. Haleluya. Kwa mfano kama sasa umefika mahala umevuna magunia yako 10, inakupasa utoe gunia moja ulete kwa mchungaji. Haleluya. Mgeukie jirani yako muulize, kweli unaweza kutoa gunia moja? Anasemaje jirani yako? Wangapi wameleta zaka? Nyosha mkono mahali ulipo. Amina. Mpige ile makofi na vigelegele kama umeleta zaka. Amina. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo wewe ambaye hautoi zaka, maana yake unafika mahala unakuwa ni mtu ambaye umefika mahala haujakaa katika msingi wa nini? Wa kimungu. Na ndio maana tunaongelea baraka, utoaji chanzo cha baraka za kimungu. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu tunapata baraka za kimungu. Na ndipo pale kama takatifu wa Bwana lazima tujue utoaji ni chanzo cha baraka za kimungu. Na utoaji si wingi wa vitu ulivyo navyo, ni jambo la imani ambalo mtu ameamini, amemwamini Mungu, ameamua kumtolea nani? Mungu. Yaani wewe umemwamini Mungu, imani iko ndani yako. Imani tunaona hata Ibrahimu alipomwamini Mungu aliweza kumtolea Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sisi lazima tujue ili tubarikiwe, ili tutembee katika mafanikio, lazima tumtolee Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Tutoe kwa imani, na imani haiangalii vitu vingi ulivyo navyo. Imani inaangalia moyo wa mtu. Hebu tusome maandiko, nisije nikahubiri sana nikapita bila kusoma maandiko. Hebu tufunue Yohana sura ile ya 6. Yohana sura ya 6 ule mstari wa 9. Yohana sura ya 6 ule mstari wa 9. Mtu mmoja asome hapo kama amefika. Yohana sura ya 6 ule mstari wa 9.
Anasema,
Ehe.
yupo hapa mtoto
Ehe.
yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Ehe. Eh. Mm. Mhm. Amina. Bwana Yesu asaidie sana. Hapo tunaangalia habari za Yesu wakati yuko na mkutano wake. Alafu wakafika wakahisi njaa, watu wanataka kula, lakini walipokuwa wanataka kula, Yesu akauliza kuna chakula? Sasa wanajibiwa na wanafunzi wake, wanamwambia hapa kuna mikate mingapi?
Mitano na vipande viwili vya nini? Vya samaki. Sasa watu, Yesu alikuwa na watu maelfu ya watu wako pamoja, usikie mikate mitano na vipande viwili vya nini? Vya samaki. Wanafunzi wakamwambia, sasa hao watakula nini? Sio watakufa na njaa. Lakini kwa imani tunaona Yesu akasema, lete hivyo vipande vitatu vitano hivyo vya samaki na mikate hiyo, lete mahali hapa, hao watu wapate kula. Na alipoleta vipande viwili vile vya samaki na ile mikate mitano, tunaona akaibariki yale makutano, watu maelfu wakala na kusaza, wala hawakuweza kuvimaliza, kwa njia ya imani ambayo alitumia Yesu kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa nataka nikuonyeshe kile kidogo ulicho nacho unapotoa kwa njia ya imani lazima kinazidi kuongezeka. Haleluya, mtu wa Bwana, lazima unazidi kubarikiwa na chanzo cha imani kutoa. Lazima uwe mtu wa kutoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo imani na utoaji lazima viambatane. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapokuwa na imani lazima viambatane na nini? Na utoaji. Ili ubarikiwe lazima viambatane na utoaji. Ili uinuliwe lazima viambatane na utoaji. Imani lazima viambatane na utoaji. Unapotoa ndipo unabarikiwa, unaziona baraka za nani? Za Mungu. Sio nasema imani lakini umtolee Mungu, hiyo imani inakuwa haina matunda. Inahitajika imani iwe na utoaji. Tuwe watu wa kutoa, tutoe. Bwana Yesu atusaidie sana, tutoe. Funua Waebrania, Waebrania ile sura, Waebrania sura ile ya 11, sura ya 11 Waebrania na ule mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Hebu msomaji wangu soma hapo ili wasikie. Sikiliza anaposema. Msomaji haujafika. Haya, tasoma kama haujafika. Neno la Bwana linasema hivi, Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani, haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Huwa
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili uwe na imani, pasipo na imani hakuna kumpendeza nani? Mungu. Na wale wenye imani lazima wanapomwendea Mungu ajue yupo na anaweza kuwapa nini?
thawabu.
Thawabu. Hivi thawabu ni nini? Nani atusaidie? Karibu. Amina. Piga makofi na vigelegele. Thawabu ni kama zawadi, kama tunu fulani. Haleluya. Iliandaliwa kwa yule mtu aliyemwendea. Yaani unapomwendea Mungu unaamini yupo, kile unachokiendea anakupa. Yaani kama mtoto anakuja kwako anasema ninaenda kwa mama nimuombe daftari la shule na mama atanipa, au kwa baba nikienda kumwomba daftari la shule baba atanipa. Maana anaamini utampa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule anayeamini lazima atapokea, na ndipo pale kama sisi kama kanisa, ili tubarikiwe katika utoaji, baraka ambazo zinaambatana na Mungu, lazima tumtolee Mungu.
Amen.
Na mtu anashindwa kutoa zaka kwa sababu gani? Haamini kwamba Mungu anambariki. Halo, haamini kwamba Mungu anamrudishia.
Yeah.
Na ndio maana unakuta anakula zaka. Nataka nikupe pole unayekula zaka. Unapokula zaka unakula mbegu yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa mfano mmevuna, hata mmevuna, mmepata vitini 10, sijui vitini wanaita huku, sijui korokoro, sehemu moja wanaita korokoro, sijui ni korokoro, sijui vitini, utanisamehe, sijui ni debe 10, utanisamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Debe 10 umepata debe 10, zile debe 10, debe moja sio ya kwako, ni ya nani? Ni ya Mungu. Inabidi uilete hapa madhabahuni. Ukileta madhabahuni, maana yake umeamini Mungu aliyekupa debe 10 anaenda kukuongezea debe zingine zaidi ya hizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Najua mtanielewa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Utanielewa? Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo lazima tazidi kubarikiwa na kuzidishiwa. Ukiwa huna haja ya baraka, sikiliza sasa. Ukiwa hauna haja ya nini? Ya baraka za kimungu. Ikiwa hutaki baraka za Mungu, basi usitoe. Na yule yoyote ambaye hatoi hana baraka za nani? Yule ambaye hamtolee Mungu baraka za kimungu hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe utofauti wa mafanikio na baraka za nini? Maana unaweza ukaona kuna mwingine wakati anafundisha hili somo, niko mahala fulani, akawa anauliza mchungaji, mbona wapagani wanatuzidi? Sasa nataka nikuonyeshe kuna baraka za kimungu na kuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafanikio hata wapagani wanayo, lakini baraka inaambatana mafanikio na baraka humo humo. Kwa sababu gani? Kama umebarikiwa baraka za kimungu, ile mali ulionayo unaifurahia, unakula kwa raha na amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wale ambao wana mali ambazo sio za baraka za kimungu, unakuta ana magari lakini hata kwenye gari hapandi. Kule Mwanza kwetu kuna mmoja yupo ana magorofa, ana magari, siwezi kumsema, unaweza kukuta na wewe ni ndugu yako huko, siwezi kumsema jina. Ana magari, ana kila kitu, lakini sharti alilonalo anatembea kwa mguu, hapandi nini? Hivi angalia ushamba jinsi ulivyo wa watu huko duniani. Yaani mtu ana magari, ana gorofa, anatembea kwa miguu lakini hapandi nini? Sasa ina faida gani hayo magari? Ni mapambo watu wanamuona hivi. Alafu mwenyewe ukimwonyesha ndio huyu bado unamshangaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa yule ana mafanikio, hana baraka. Bwana atusaidie sana. Lakini ambao wana baraka na mafanikio, unakuta gari anatembea nazo, anabadilisha gari, anakula vizuri, hana masharti yoyote, anafurahia ndani ya ndoa yake, akifika ndani ya ndoa anafurahia na mke wake, akifika ndani ya familia anafurahia na mke wake, yaani inakuwa ni raha. Haleluya! Hizo ndizo baraka kwa mtu ambaye anamtolea Mungu, akijua naweka kwa Mungu, Mungu anatenda. Nikwambie, hata kama mume wako hajaokoka, ukatoa zaka ukasema hii zaka nataka mume wangu aokoke. Oh, ile zaka itakapokwenda kuteketezwa, mume wako lazima ataokoka. Hata kama mke wako hajaokoka, ukatoa zaka, yule mke wako lazima ataokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sadaka inanena, haleluya. Sadaka inaongea, haleluya. Zaka inanena, zaka inaongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie, mtu wa Jehova. Sasa nataka nikwambie kitu. Kama unataka kubarikiwa lazima umtolee nani? Mungu. Kama unataka usibarikiwe usimtolee nani? Mungu. Sasa na sisi wachungaji, kanuni yetu ni kutaka washirika wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajua umezaa mtoto wako alafu ukaona anafanya vitu vya sana sana, na wewe ukafurahi ukasema mwanangu uko sahihi. Nani yuko anafanya hivi? Unakuta saa zingine anabadilika, anakuwa ni mlevi, tunakunywa mapombe huku, tunakuja na lala, unakula madawa ya kulevya, limekaa kama wale wa kule kwetu Mwanza, unakuta amekula mamirungi manini, limekaa ni maunene yanatiririka, najichoma na masindano, tu maunene tu liko hivi. Unasema oh, hongera mwanangu, hongera, hongera kwa kula mamirungi, hongera kwa kukaa hivi. Unampongeza kweli, hongera, na wewe unafurahia. Nani yuko anafanya hivi?
Hayupo.
Na sisi tuko hivyo wachungaji. Yule ambaye hatoi zaka hatutaki awe hivyo alivyo, tunataka abadilike, afike mahala aone baraka za kimungu. Tunataka atoe, haleluya, ili afike mahala, anapofika mahala, unajua iko raha ukiwa watoto wako wamebarikiwa. Kama jinsi nilivyofika hapa nikakuta mnapiga sifa, nikaona iko raha, na mimi nilibujilika, nikafurahi. Ule wimbo wa Kikuria, siku mchungaji akija atasema waje upige. Yaani unaona ni raha. Mtu ukiona unajua ni faida ya mchungaji, anapoona unabarikiwa, unainuliwa, nyumba yako inabarikiwa, unalima, unapata chakula, unafanya maendeleo, ndio furaha ya mchungaji wako. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini kama mchungaji hajawahi kukwambia hili, mimi leo nakwambia ili ifike mahali ufike katika hiyo hatua, usione baraka za nani? Baraka za Mungu. Bwana Yesu asaidie, ubarikiwe fundi mitambo. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Uone baraka za nini? Za Mungu ziko pamoja na wewe. Kwa sababu ukibarikiwa, kwa mfano hapa mna baraka nyingi sana. Mimi nashangaa mnalima, anatoa tena pesa walisha. Sisi kule sasa ndio yanafika hapa kule Mwanza. Labda ukija Tarime ndio nimeona wanavuna huko. Lakini kule ukienda Mwanza ndio wanaanza.
Sasa hivi wanalima mpunga. Lakini wewe una baraka. Lazima utoe. Unapomtolea Mungu unasema Baba, natoa zaka. Napeleka gunia hili kwa mchungaji. Napeleka sasa shida iko hivi. Unasema nikipeleka hili gunia watanielewaje? Bwana Yesu asaidie sana. Watanielewa? Lakini acha kwa nataka kuelewa, lakini umepeleka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Tunataka watu wabarikiwe, wasione baraka za Bwana. Tufike mahala tuone watu wanaimba, tumemwona Bwana, tumemwona Bwana anapendeza katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika watoto wangu anapendeza. Unajua unapotoa hata waliko kwenye masomo watoto, hata kama wako mahala fulani, Mungu anaweka ulinzi, Mungu anawatetea, wanasiona baraka za kimungu ndani yao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Inabidi tufike mahali tuone ukuu wa Mungu na uweza wa Bwana alitubariki na kutuinua. Naongelea chanzo cha baraka. Haleluya.
Amen.
Utoaji ni chanzo cha baraka za nani? Naongelea habari ya utoaji ni chanzo cha baraka za nani? Za kimungu. Ukitaka usione baraka, ukatae kumtolea nani?
Mungu.
Mungu. Sasa nataka nikwambie, kama unakataa kumtolea Mungu, tunza fedha zako na laana ambayo huambatana na kukosa imani itakuwa juu ya ukitunza fedha zako. Laana ambayo inaambatana na kukosa imani inakuwa juu.
Yeah.
Hebu sema hivi, tunza fedha zako na laana inayoambatana na kukosa imani itakuwa juu.
Inayoambatana na kukosa imani ya
Nani anataka iwe juu yake?
hakuna.
Anyoshe mkono. Sasa kama hutaki, anza kutoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na uweze ukajigundua, maana umefunga ufahamu. Uweze ukajitambua kwamba laana inaweza kuambatana na wewe kwa sababu umefunga ufahamu. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta wewe kila siku ni magonjwa hayaishi. Ukipata kahela ndio mtoto anabana na kifua. Ukienda hospitali wanakuambia pneumonia, kumbe ni laana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Inakula kile ulichofanyaje? Ulichokipata. Lakini nataka nikwambie, ukitoa utaziona baraka za kimungu. Haleluya. Haleluya. Utaona baraka za nini? Za Mungu. Na nataka nikwambie kama mtakatifu wa Bwana, lakini ukimtolea Bwana unaweza kuziona baraka za Mungu zikimiminika ndani yako. Na kutokumtolea Mungu fedha zako unazozipata hutaziona tena. Shetani atatupitia, utafanywa vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee Malaki. Malaki ile sura, kitabu cha Malaki. Malaki sura ile ya 3. Malaki sura ya 3 ile mstari, wewe ukiwa nyumbani utaanzia ule mstari wa 7 hadi wa 12, lakini nisomee mstari ule wa 10. Malaki 3 mstari wa 10. Usikile, nataka nikwambie kitu mahali hapa. Mtu mmoja asome, si nikasema mhubiri ndiye amesoma. Ndio maana nataka kunisomea.
Mstari wa 10 unasema,
Kwa sauti wasikie. Ikibidi uko karibu chukue na mic.